Kumekuwepo na jitihada kubwa za kuimarisha wigo wa upatikanaji wa huduma za uchunguzi wa awali wa saratani za aina mbalimbali kama ambavyo Mheshimiwa Waziri na Mganga Mkuu amezibainisha, ikiwemo saratani ya mlango wa kizazi, matiti, tezi dume na utumbo mpana, kwa kusogeza huduma katika ngazi ya msingi. Hatua hii imetekelezwa kwa kuimarisha mifumo ya rufaa ili wagonjwa wapate huduma kwa wakati na kuweka kipaumbele katika kutoa elimu ya afya kwa umma, kuchukua hatua za kujilinda na kubadilisha mitindo ya maisha hatarishi kwa afya za kila mtu. Hatua hizo zote zinalenga kupunguza kwa kiasi kikubwa idadi ya wagonjwa wanaofika mahospitalini wakiwa katika hatua za mwisho za ugonjwa, ambapo tiba huwa ghali zaidi na uwezekano wa kupona kupungua. Tumeelezewa vizuri hili jambo na mganga mkuu. Utekelezaji wa mpango wa bima ya afya kwa wote sambamba na hatua za kinga, serikali imefanya uamuzi mkubwa wa kihistoria wa kuanzisha bima ya afya kwa wote iliyoanza kutekelezwa kwa awamu ya kwanza Januari 26 mwaka 2026, kama tulivyokuwa tumepata taarifa kupitia ahadi za Mheshimiwa Rais na ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2025. Suala hili limeanza kutekelezwa ndani ya siku 100 za Mheshimiwa Rais kuingia madarakani, ambapo serikali imeanza kugharamia kwa 100% matibabu ya vipimo vya kibingwa kwa wagonjwa sugu, magonjwa sugu yasiyoambukizwa ikiwemo saratani. Hii inaendelea kusheneza dhamira ya dhati ya serikali inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye kupambana na masuala ya saratani. Hii ni dhamira ya dhati na Mheshimiwa Rais ameendelea kuhakikishia umma wa Tanzania kwamba Watanzania walio wengi hasa wasio na uwezo wataendelea kupata huduma za kiuchunguzi na tiba ya ugonjwa wa saratani. Vipimo vya kisasa vipo, wataalamu wapo, lakini pia na gharama zinabebwa kwa 100% kwa ajili ya uchunguzi wa gonjwa hili sugu la saratani. Huku ni kuishi kauli mbiu ya utu ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akiitumia.